Naam.
Haya.
Sasa tuangazie kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku ya leo Agosti 29. Messi. Mbona ulikuwa una shauku kweli?
Sawa. Baada ya kuona hizo tambo za wachezaji wanaongea sana, afu matokeo kiduchu, wanatamba kufunga.
Matokeo kidocho. Kufunga hawataki.
Sawa sawa, tunaanza na gazeti Mwananchi.
Kabisa. Gazeti Mwananchi lenyewe linaandika mauaji ya kutisha baada ya miili minne kufukuliwa kwa mganga Singida. Polisi yafukua mingine 6 kwenye makazi yake Dodoma. Imo ya watoto wawili waliozikwa hai wamekaa, mmoja atupwa porini aliwe na wanyama.
Na hii ni taarifa ambayo imegonga magazeti yote kwa siku hii ya leo. Ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele, lakini pia hata kwenye vyombo vya habari. Ni jambo ambalo sio miongoni mwa yale matukio ambayo tumeyazoea. Ni tukio ambalo limestajabisha na pia tumeona limeandikwa hadi kwenye vyombo vingine vya nje ya mipaka ya Tanzania, vyombo vya kimataifa, juu ya huyu mganga ambaye anatuhumiwa kwamba amehusika na vifo hivi vya watu hawa 10. Tunaona hadi watoto walihusika, na ilikuwa tu ni kwa zile imani potofu tunasema, na zile imani za kishirikina. Sijui tunaelekea wapi
Kabisa kabisa, tunalo jukumu la kuhakikisha jamii inakuwa sehemu salama zaidi ya kuishi na pengine tuweze kuwa na uhuru na amani ya kutosha zaidi.
kabisa. Haya.
Sawa, Mwananchi bado linaandika na linasomeka, mahakama ya amuru polisi iwatafute vijana waliotekwa. Naam.
Kwa sababu ilipelekwa shauri kwamba hawa vijana waachiwe kama wapo kwenye vyombo vinavyohusika na jinai, na mahakama imejiridhisha pasi na shaka kwamba hawapo kwenye vyombo hivyo, lakini imetoa agizo kwamba watafutwe. Haya, wacha tusubiri.
Ikiwa ni jukumu la msingi la jeshi la polisi kulinda raia na mali zake. Kilichompa ushindi Dr. Ndugulile ambapo ameshinda hapo jana kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani ukanda wa Afrika kwa maana WHO.
Kwa hiyo kinajulikana humo ndani kilichompa ushindi.
Kwenye gazeti Mwananchi.
Sawa sawa.
Amri za ma-DC RC kukamata mjadala.
Watu wanaogopa.
Naam, jana kwenye bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha pili kilikuwa gumzo kidogo, na hii ni moja kati ya hoja ama ajenda ambazo ziliibuka hapo bungeni.
Watu wanaogopa ukifanya kosa kidogo mtie ndani. Haya, tuangalie gazeti jingine ambalo tunalo asubuhi ya leo. Ni juu ya ile taarifa ambayo tumekuambia imejitokeza karibu vyombo vyote vya habari siku ya leo, juu ya watu kutoweka na miili mingine 10 ambayo imebainika. 9 walifukiwa wakiwa wamekaa, wamo watoto wa mganga wa kienyeji. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa pili, Kamanda Misime ambapo amezungumza na ametoa taarifa yake kwa vyombo vya habari.
Kabisa.
Samia achambua kasoro za SU, azipa njia mpya ya kupita, ambapo ni mashirika haya ya umma. Na mvutano mkali kesi ya uchaguzi wa mitaa katika ukurasa wa 19. Polisi yapiga stop kigogo CCM kuzuru Ngorongoro katika ukurasa wa 4. Na spika ampa mbunge ahadi kesho awe na ushahidi rasmi, huyo mbunge katika ukurasa wa 4. Haya, tuangalie gazeti jingine ambayo tunalo kwa siku ya leo.
Naam.
Ni Majira ambao wanasema Samia amesema tusiogope mageuzi kwenye mashirika ya umma.
Ndio. Kabisa.
Tusiogope mageuzi, tuende nayo tu. Lakini polisi wabaini miili mingine 6 imefukiwa kwa mganga. Tumekuambia imejitokeza magazeti mengi ya siku ya leo. Na serikali yazungumzia msamaha wa kodi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni taarifa ambayo utaipata katika magazeti Majira kwa siku ya leo. Una gazeti gani jingine hapo?
Nipo na Uhuru pamoja na Zanzibar Leo.
Aha, Uhuru. Wanasemaje?
Gazeti Uhuru ninalo pia mkononi hapa Messi. Gazeti hili linaandika Rais Dr. Samia aelezea mageuzi ya mashirika.
Sawa.
Asema ni jambo endelevu lenye lengo la kukidhi matakwa ya wakati kutokana na kukua kwa teknolojia. Asisitiza mageuzi katika mashirika ya umma kwani serikali imewekeza shilingi trilioni 76.
Sawa sawa, jana hiyo.
Jana hiyo. Miili inayodaiwa kufukiwa kwa mganga yafikia 10. Gazeti Uhuru linaandika.
Lakini Nyundo na wenzake kortini tena Siku ya kesho ile kesi ya ubakaji wa yule binti wa Yombo. Sawa, Habari Leo wanasema Rais Samia akomaa tija ya mashirika, asema hofu ya mabadiliko isipewe nafasi, asifu mageuzi, aagiza wawekezaji miradi ya kimkakati na mfuko wa hazina. Dkt. Ndugulile amshukuru Rais na Bunge, WHO wampongeza, ni katika ukurasa wa 3. Lakini CCM ya mpongeza Lissu kukubali milioni 5 haya kuchangia lile gari lake. Si neno mimi. Haya, hii ndio ambayo inatuhitimishia kwa upande wa magazeti tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo. Bado tunaendelea na Morning Trumpet, tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Usiondoke.